Kamrembo, umekujia nguo? Hata iko tayari. 50. Ai, 30 na vile hii nguo ilikuwa na kasi. Hey. Hauna pesa kitoko? Otherwise, habari ya nyumbani? Mom. Ah, okay. Sasa hiyo nguo ilikuwa na kasi? Haya. Si asante. Ah, okay.
Ha. Ha.
Nini?
Awinja. I am back. Kama mgongo ya mgongo gwati. Ulifikiria?
Inalingana.
Eh. Okay, so nilikupromise na sasa nimerudi kutimiza vitu ambazo my deliverables. Yeah, so in fact before nikusurprise na ufunga macho nikusurprise.
Bwana, hizo ni vitu za watoto, nipatie ile kitu umeniletea.
Ndio hiyo Awinja nimekuletea kwa moyo mkunjufu.
Umeniletea kamisi. Ui, bane. Ui.
Hiyo ni tacos green. Na hii ni fuchsia yellow.
Ui. Ayeye. Mako, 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 mako. Ai, kwanza favorite color zangu. Oh, wow, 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 wow. Ai, kusema ukweli chameni, hii ni nini sasa? Uliniambia, uliniahidi ya kwamba unaniletea kamisi za mwaka mzima. Ukasema annual supply ya kamisi. Hizi kamisi sita nafanyia nini? Yaani kamisi hata siwezi kuvaa simalize wiki.
Awinja surely. Hizi kamisi hata we unajua 6 is a holy number. Work for 6 days, hiyo siku ingine pumzika. Awinja vaa hizi sita, on the seventh day enda utereng'enge Awinja.
Mi sirutiangi nguo.
Yaani Awinja, all this effort nimeenda mpaka Uganda, you still want to sabotage me. Ndio unisungusie hapa singo ni kama ni mti inapulizwa na tsunami. Mimi sirutiangi nguo, sirutiangi. Awinja. Surely kwani unataka aje Awinja? The effort.
Si ni wewe ndo ulinipatia hiyo promise na ukasema na mdomo yako 365 days za kamisi annual supply. Hizi ni kamisi sita. Kwa hivyo bado uko na teni yangu, eh? Ati unakuja hapa kuniuliza nilifikiria. Nitafikiria aje na kamisi sita? Uko na teni ya 365 days ukitoa sita. Uko na teni ya 355, 358 days of petcoat.
Awinja, hizi kamisi hazipatikani Kenya. Let me tell you Awinja, hizi kamisi nyinyi hapa Kenya mlisaua industry zote za kamisi. I had to travel, nikachukua emergency loan nikaenda mpaka Jinja, Kampala, Uganda.
Sasa wewe ikiwa uko na teni ya kamisi sita, hizo 358 utafanya nini?
To sabotage me.
Si utaenda kukopa China? Ah,
Nifanye aje Awinja, unataka aje?
hii story imenibo. Kwa hivyo wacha nifikirie.
Sasa kila siku itakuwa nikufikiria Awinja, unaniumiza roho kabisa Awinja.
Kama hati ni teni bwana, kama umeshindwa kufuliza hati, sasa mimi nifanye nini?
Kwa hivyo niende?
Wewe amua.
So kwa sasa nikanyage kubwa kubwa.
Mguu ni safi. Sita. Sita shua. Aki wanaume mbona wanakuanga watu waongo hivi? Mtu anakuahidi vitu alafu hawezi kutimiza ahadi yake. Ah, mtu ameniharibia mood. Lakini anyway. Hata nishaona ile nguo nitavaa nazo. Wow, hapa nje naenda kuwamata, naenda kuwakunywa.
Huyu nani? Hello.
Hey, mambo.
Mzuri, na nyinyi?
Aki wewe, si mmenyamaza?
Sasa tutasema nini?
Aki mpaka nashindwa. Mpango wenyu ni gani siwaoni? Na baby shower ya Katenje ni weekend. Kwani hamkuji baby shower ya Katenje?
Obane, hiyo baby shower sioni kama nitafika kwa sababu hata fare yenyewe sina.
Aki jamani, na vile mimi nakuanga nimekuaminia fashion yako, nilikuwa nataka unisaidie, unichagulie ile kamisi itaingiana na hiyo nguo. Aki mwana umenikosea. Okay, theme ni red, wako na mpaka theme. Red, imagine Katenje ameamua tu baby shower yake theme ikuwe red. Who does that? Hata sio blue ama pink, red. Sasa nilikuwa nataka unichague ile kamisi itaingiana na hiyo nguo.
Na hii red unajua lazima ujue utachagua aje kitu yenye utavaa nayo. Wewe unasema unataka kamisi?
Ai bane, sasa tufanye aje? Ama nikutumie hizo picha kwa WhatsApp uniambie kamisi gani itaingiana na hiyo nguo.
Ati WhatsApp. WhatsApp itatuwestia time, wacha tufanye mambo ni real time my friend. Eh?
Video itafanya kazi mzuri.
Ah, hata wewe umefika kwa kuvideo call.
Wacha kwanza hata mimi nikupigie.
Aya, wacha nipatilike basi nikuje tufanye. Aya.
Eh.
Ehe. Aya, ndio hii. Nimefanya kamsi ya black. Unaona vile nakaa vizuri mpaka nimwachia kaslit. Mimi nakwambia naenda kuwa kunywa. Watu watajiuliza hii baby shower ni ya Awinja ama Khatenja.
Sasa hii ya black nayo, ai hapana. Ki black si ni kamisi watu wengi wamezoea. Hebu jaribu huko ingine nione.
Aya, wacha nifae ingine.
Pole.
Nini tena?
Oi, pole. Aki nilidhani niko na bundles kumbe sikukuwa nayo.
Hauna bundles na vile ulikuwa umejichocha hapa ati oh, wacha nikuvideo call. Ah, mwana unaniangusha. Si ni juzi tu hapa nimekwambia Airtel wako na offer. Ile amazing data bundles. Ukinunua tuseme kama ni ya wiki moja wanakupatia 500 MBs kila siku. Hata sasa ndio tumalize hii video call, nunua MB ya 50 bob. Juu yake watakupatia 500 MBs ya bure.
Fanya hivi, wacha ninunue bundle saa hii saa hii tena niku video call.
Kwenda na vile ulikuwa umejifanya hapo unajua. Unaona aje hiyo? Ndio ile rate nilikuwa nakwambia sasa.
Hey, wow. Hebu geuka. Si unaona red hata nyuma iko sawa kabisa. Vaa hiyo red.
Kwa hivyo niache hii sliti ikae hivi. Mwana, si nitawamata kwa hii baby shower. Nitawaua. Umesema hiyo inaweza.
Hey, hey, hey. Ai!
Nitakupikia mapicha wewe ushangae. Haina shida, nitamsalimia. Aya, pateng. Aya, aya.
Mrembo unaenda? Gari ni gari 50, gari 50, gari 50, gari 50, gari ni gari na 50, gari 50, gari 50, gari. Aje kusaidie mami, hii itawekwa buti pale nyuma.
Ah, hiyo yes kukaa kwa boot.
Itawekwa kwa buti huko nyuma mami, huwezi kuweka kwa kiti.
It's very hii ni delicate.
Utalipia kiti.
Nitalipia.
Kiti ni 50, 50 gari.
Nitalipia.
Utalipia 50. Wacha nikusaidie mami, niweke hapa ndani.
Sishike. Wewe usikii mzigo ni very delicate.
Ah, weka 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 basi mama, haraka haraka, samba samba samba, ni sawa kwenda.
Ai.
Gari ni 50, gari ni 50. Utalipia mama. Kiti hiyo ni 100, hiyo ni 100 hapa. Ah, kalia hapa, songea hapa, songea hapa mama.
Ai, hata wewe. Hii mzigo imekula fiti 2.
Songea hapa, hivyo hivyo. Social distance ni mzuri, kalia hapa.
Ai, sawa basi.
Sawa mama. 50, 100, 100.
Si ni sawa.
Ah, sawa.
Naingia ndani, sijui jina lakini najua gate.
Na hii mzigo siwezi wabeba nyinyi wawili, mzigo ni mzito sana.
Ai, bosi, mzigo hata si kubwa hivyo na sio mzito. Basi kile tutafanya mzigo itakaa hapa, mimi nikae kwa carrier kama mzigo.
Sawa.
Ai.
Lakini wacha nifunge hii mzigo yako.
This is very delicate. Kama unaifunga, tufunge sisi wote wawili.
Sawa, haina shida, kalia.
Habari yako?
Nzuri.
Yeah.
Nifungulie, mimi ni mgeni wenu huku.
Unaenda wapi?
Nifungulie please.
Oh, sawa.
Nitakwambia kule naenda.
Ni sawa. Unaenda upande gani?
Naenda 10th floor.
10th floor. Kwa nani? Unajua penye unaenda?
Najua kule naenda, hata wananingojea tayari.
Okay. Hebu nifungulie nini zako, mzigo zako.
Ai, siwezi kufungua.
Eh?
This is very delicate.
Hapana. Lazima niangalie mzigo yako ama urudi.
Akipo sasa narudi aje na nimeshafika tayari.
Kama ni hivyo basi urudi.
Sawa basi.
Eh.
Lakini ujue this is very delicate.
Okay, sawa.
Handle with care.
Okay. Weka tu chini pole pole kama ni deco. Fungua mwenyewe niangalie. Madam, hii taska yote tunapeleka wapi?
Ai, si nimekwambia niko na housewarming.
Housewarming wapi?
Si 10th floor.
Uh-huh.
Na hii wamesema BYOB.
Hiyo ni nini sasa madam?
Bring your own bottles.
Ndio.
Yaani kuja na kinywaji yako. Mimi nimejipanga hata vile unaona hapa.
Oh. Eh.
Nimebeba duvet just in case curfew inipate hapa.
Okay. So utaniachia kwa kamoja niburudike nayo.
Why not?
Yeah. Eh, nashukuru.
Haina shida. Asante.
Asante sana.
Ndio hii ni yako.
Sasa Utaenda na hiyo stair, utapata lift hapo ndani, hapo mbele yako.
Uh-huh. Oh, nimesema asante.
Asante.
Eh? Ah, Awinja, Awinja. Ah, ah, Awinja. Ah, ah. Eh?
Ni yake usi umeoa.
Awinja nani ameoa? Ai. Awinja ule msichana tunaishi tu naye kwa nyumba moja.
Mnaishi na simuko na watoto kwa hiyo nyumba.
Watoto wanakuja tu hata mimi sielewi walikuja aje Awinja.
Uelewi namna gani na vile unafanana na last born wako? Si mapua yake ni yako. Ah.
Awinja ni ukweli nafanana na pani nasi, lakini unajua ukiishi na mtu kwa nyumba moja mnafanana automatically Awinja. Eh? Awinja.
Ah. Wewe wacha.
Awinja. Siwachi, eh, Awinja. Eh? In fact, I just need one favor, Awinja. Sio niite chairman. Ndio nikuwe mwenyekiti.
Ah.
Awinja. Eh, Awinja, eh? Naona hapa leo ni ugali.
Eh, na masebebe.
Na masebebe Awinja, masebebe, masebebe. Eh, Awinja masebebe. Beautiful, beautiful, wonderful. Hmm? Wonderful. In fact, I have an idea as a businessman. Hii mahindi tuipeleke kwa shamba, tupande, alafu tutakuwa na mahindi mingi na masebebe. Eh, Awinja.
Sasa kwa vile wewe ni mwenyekiti, what are you bringing on the table?
Eh. Yes. On the table, Awinja. Eh? One. Nita make sure uko na chakula au ukosi chakula, ukosi ugali kwa meza yako Awinja. And of course two, I will make sure uko na one full year supply ya kamisi Awinja.
Three
Nzuri kabisa. Yes, and of course I will make sure uko na data bundle. Usikose online. Yes.
bundles.
Yes.
Ai, hata wewe. Bundles hata Airtel wanatupatia bure. Hata ukinunua bundles za 50 bob wanakupatia 500 MBs for free. Alafu tena wao unipatie ai, we wacha bwana.
Awinja, sasa unataka aje?
Mimi nataka ile kitu sijaipewa.
Awinja. Awinja. Awinja.
Nitafikiria.
Eh, Awinja utafikiria, eh?